Tunapokuwepo ndipo raha ilipo. Ndio maana Singida ndio timu pekee ambayo ikicheza mechi, baada ya mechi ni comment za furaha tu. Watu wanaweka vimoto, watu wanacheka, wanafurahi.
Kweli timu zingine.
Fuatilia, fuatilia. Timu nyingine hata zikishinda unasoma ubao wa malalamiko. Unakuta malalamiko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo popote itakapocheza Singida Black Stars ndipo ambapo msisimko na furaha itakuwepo. Kwa hao wengine Azam walichungulia hilo kwamba sisi tubaki huko na Singida imeenda Zanzibar. Yanga wakasema sisi tunabaki Dar es Salaam kufanya nini na Singida imeenda Zanzibar.
Kwa hiyo Yanga, Azam wamekuja Amaan Complex Zanzibar kwa sababu Singida tayari wameshatangulia.
Wanatembelea upepo wa Singida Black Stars. Ndio timu pekee sasa hivi inayovutia. Kwa hiyo ili wapite na upepo vizuri.
Masanza.
Mimi naongea ukweli,
Kwa hiyo kwamba Azam na Yanga wanatembelea.
upepo wa Singida Black Stars. Na kwa sababu sasa hivi timu yenye mvuto zaidi ni timu gani? Ni Singida Black Stars. Jamani, haya sio maneno ya kujigamba, numbers zinaongea, ni ukweli. Kwa hiyo wameona kwamba kama Singida imeenda Zanzibar, sisi tukikaa huku tutadoda. Kwa hiyo wanakuja kutembelea upepo wa Singida Black Stars. Sasa wewe ambayo ina kocha wa timu ya taifa, kwa sababu Gamondi sasa hivi kimahesabu ni kocha wa Watanzania wote. Kocha wa timu zote za Tanzania. Na ndio maana timu ya taifa ina vijana kutoka Simba, kutoka Yanga, kutoka Azam, kutoka JKT, kutoka wapi. Huyu ni kocha wa timu zote sasa. Huyo kocha katangulia Zanzibar. Nyie mnabaki huko kufanya nini? Kwa hiyo Yanga na Azam walichungulia wakaona kama Singida imeenda Zanzibar, ngoja na sisi tukatembelee upepo wa Singida Black Stars. Na tumefurahi. Tumefurahi wamekuja kuungana na sisi Zanzibar. Twende tukaenjoy, twende tukaongeze msisimko wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi ya mabingwa.